Kura za mashabiki wa Yanga, Harmonize amemgaragaza vibaya vibaya Diamond Platnumz kwenye kura za kwenda kutumbuiza kwenye pati ya mabingwa. Isikie hii, nini ambacho inaweza kutokea? E bwana, barabara ya mechi ya Yanga na Dodoma Jiji ilionekana kwenye kurasa ya Yanga kumetumwa kwa maana ya taarifa ya wananchi wakiulizwa kwamba ni msanii gani angeweza wangetamani apande kutoa burudani kwenye tukio la kukabidhiwa ubingwa. Ni taarifa ambayo ilikuwa ipo inazagaazagaa. Kwa uzuri ni kwamba wananchi wamepokea vizuri ya taarifa, wakianza kucomment ni msanii gani wangetamani kumuona akiwa ni sehemu ya tukio hilo kubwa, akaperform na akafanya vizuri kwenye tukio hilo. Na kwenye tukio hilo sasa kukawa na maoni tofauti. Imetajwa jina la Diamond Platnumz, ametajwa Harmonize, ametajwa Alikiba, ametajwa The Kid, kwa maana ya Marioo. Wametajwa wasanii wengi wengi, lakini kwa krimu ya juu hapo katajwa Alikiba kwa uchache sana, yani kidogo sana, yani asilimia inaweza ikawa 2 au ngapi, lakini aliyetajwa kwa kiwango kikubwa sana alikuwa ni Harmonize ambaye alikuwa anachuana na Diamond Platnumz kwa kiwango ambacho unaweza ukasema kwamba Harmonize ni kama wananchi wanataka kumuona Harmonize kwenye tukio hilo anakuwa sehemu, na hiyo inaonekana kuna baadhi hata wananchi walicomment kwamba Harmonize alikuwa nao hata kipindi ambacho Yanga ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo ni msanii ambaye anatakiwa kuwepo katika hilo tukio, na hiyo posti imeendelea kuwa na comment tofauti tofauti, wengine wakilalia kwamba upande wa burudani, nani mkali na vitu kama hivyo. Lakini mimi naenda moja kwa moja kwa kile kitu ambacho mashabiki wa Yanga na wanachama walipendekeza, wale ambao wamecomment kwenye hiyo page ya Yanga. Mpaka naleta maoni haya ni watu kama 5,000 hivyo walikuwa tayari wamesha comment, wametoa comment zao. Huwezi ukapitia kila moja moja, lakini kwa asilimia kubwa ukiziangalia sana utaona maoni mengi sana, karibia asilimia 60 kuelekea 70 ya 80 huko ni Harmonize ambayo wanatamani kumuona pale akiwepo. Kwa msanii nadhani yule ambaye ni daraja la juu sana, wanatamani kumuona Harmonize akienda kutumbuiza pale kwenye dimba la Mkapa siku ya tarehe 25. Kwa hiyo ukianza kuona namna gani ambavyo mashabiki wa Yanga wanaanza kumzungumzia kwa maana ya Harmonize, kwa sababu Harmonize alishajitambulisha toka muda mrefu kwamba yeye ni mwananchi, lakini Diamond Platnumz alishawahi kuwa shabiki wa Simba, lakini baadaye kwa kauli yake mwenyewe akasema kwamba amehamia Yanga kwa sababu pia Manara yupo Yanga, kwa hiyo ni kitu ambacho kimemvuta kwenda Yanga. Kwa hiyo watu wanahisi bado kama hajashiba kwa kiwango kikubwa kuwa mwananchi. Ukiangalia maoni na comment baadhi ambazo zinapeleka message moja kwa moja kwamba kama wana imani na ushabiki wa Diamond ndani ya Yanga. Nakumbuka kwamba Diamond alikuwa anajiita Simba na ishawahi kuimbaga nyimbo ya Simba kiboko yao, na ni sauti yake ilitumika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ni kama wanamtaka sana Harmonize ambaye siku tarehe 25 atakuwa na tukio lingine pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa albamu yake. Kwa hiyo kuelekea kwenye kukabidhiwa ubingwa kwa wananchi, swali ambao waliweka pale tayari inaonekana Harmonize ni kama ka take over, ni kama tayari yeye amekuwa mshindi. Sasa sijui itakuwaje, na siku hiyo pia Harmonize atakuwa na tukio lake. Na kuna mmoja ambaye alicomment ambao siwezi kusema ni mawazo ya watu wengi, lakini alicomment kwamba inaonekana hata kipindi kile ambacho Yanga alikuwa anakabidhiwa msimu uliopita, manake Yanga walimuita Diamond Platnumz kwenye hilo tukio kaenda kutumbuiza. Inaonekana kama hawakufurahishwa kumuona Diamond pale.
Lakini ukiangalia ni watu wengi ambao walienjoy na walifurahi sana kumwona Diamond pale, lakini mawazo ya baadhi nayo yameibuka na yakitoa mtazamo huo. Lakini ukiziangalia tu zile comment ambazo zimeonekana ambazo zinaonyesha kwamba wanachama wengi wanamhitaji nani, inaonekana Harmonize anahitajika sana kwenda kutumbuiza siku hiyo ya tarehe 25, na pia anahitajika kwa maana ya sababu ya kwamba yeye ni mwananchi ambaye anaonekana yuko na Yanga bega kwa bega wakati wote. Sasa sijui kwa uongozi wa Yanga utasema umtumie Harmonize, na upande wa Harmonize mwenyewe atakuwa tayari, kwa sababu pia mwenyewe tarehe 25 ana tukio zito kubwa sana la uzinduzi wa albamu yake, kwa lazima atakuwa pengine na maandalizi ya kuelekea huko, lakini pia inawezekana akatumia kama platform pia ya kwenda kuwatangazia kwamba Mlimani City kutakuwa na tukio. Kwa hiyo pia akatumia platform yale pale kwa pale Benjamin Mkapa, ikawa ni kuonyesha ukubwa wa tukio lake ambalo litaenda kufanyika tarehe hiyo hiyo ya tarehe 25. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakiona kwa ukubwa wa Harmonize, kama management yake itaweza kuchanga karata zake vizuri, nafasi ya kwenda kutumbuiza pale kwa Mkapa inawezekana ni nafasi kubwa sana wakaitumia, kwa sababu pia anaenda kufanya tukio hilo lingine kubwa usiku huo, maanake hiyo itakuwa ni mchana, anaweza katumbuiza labda hata saa 10, akimaliza anaondoka zake, anaenda kujiandaa kwa ajili ya tukio lake. Kwa hiyo kuelekea ambako Yanga sasa wanaenda kutangaza kutawazwa rasmi na kukabidhiwa kombe lao mara baada ya kushinda mara tatu mfululizo, litakuwa la kwao sasa, linaenda kukaa kwenye shelf zao. Kwa hiyo mapambano ambayo yameonekana kwa mashabiki wengi wanataka Harmonize akawe mtumbuizaji wa siku hiyo, kutokana na swali ambalo kwenye Instagram ya Yanga ilikuwa imetumwa kwamba ni msanii gani ungetamani aje upate burudani kutoka kwake kwenye pati ya mabingwa. Yeah, kwenye pati ya mabingwa ni msanii gani? Wananchi wamecomment sana kuhusiana na Harmonize, Konde Boy, Konde Gang, wengi wameandika Harmonize, Konde, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize amepata kura nyingi sana. Hata ukienda kwenye page ya Instagram ya Yanga ambayo ilitumwa zaidi ya masaa 25 yaliyopita, kwa maana ya mechi mara baada ya mechi ya Dodoma Jiji, inaonyesha kabisa kwamba wako tayari sasa wananchi. Utaenda kuona pale kwamba wananchi wanamtaka Harmonize akatumbuize kwenye tukio hilo kubwa. Inawezekana wakawa na hoja, lakini naamini kwenye swala la utumbuizaji inawezekana kuhitaji tu burudani hata ya msanii yote ambaye sio mwana Yanga. Kwani burudani sio lazima ukatumbuize nyimbo za Yanga Yanga Yanga. Muda mwingine unaweza ukafanya ngoma zako watu wakaenjoy wakaburudika na siku wakaiendea kuwa nzuri kabisa, kama ambavyo Kibu kwa maana ya Diamond anawezekana naye akawa sehemu ya kwenda kutumbuiza na mambo akawa mazuri vile vile. Kwa hiyo nitaka nikuletee hii kwamba wananchi Yanga wamepiga kura ndani ya page ya Yanga wakimhitaji Harmonize. Kwa inawezekana Yanga wakatumia Instagram page yao kuona ni msanii gani ambaye anawezekana akawa ni sehemu ya kutumbuiza. Najua watakuwepo wengi wale ambao wametokana na Yanga, kwa maana wameimba nyimbo za Yanga tupu mwanzo mwisho, lakini kuna wale ambao watakuwa ni sababu ya burudani kwenye huo muziki. Utakuwa unakumbuka Harmonize alishawahi kupanda kwa maana Mkapa pale kwa kutumia kamba kashuka mpaka chini. Utakuwa unakumbuka hilo tukio lilikuwa ni tukio moja la kibabe sana la kijeshi, yani mjeshi akawa ameshuka pale, kitu ambacho Zuchu naye akaja kukirudia kile kitu, kama nakumbuka Zuchu naye akaja kukifanya kile kitu kama ambacho aisha kukifanya Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakiona wananchi wameamua kwamba Harmonize awe mtumbuizaji wa siku ya mabingwa. Yes, mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye umeichagua Like Media. Hii ni sehemu ambapo imekupa nafasi ya kuweza kukufahamisha vitu tofauti tofauti ambavyo pengine ulikuwa uvifahamu. Mimi nasema comment yangu, Diamond Awe Ali Kiba, awe Harmonize, msanii yoyote anaweza kafaa, kwa sababu ile ni sehemu ya kuburudisha na sio sehemu ya kuimbia Yanga, ni sehemu ya kuwaimbia wanayanga waburudike. Kwa hiyo inawezekana mashabiki wa Yanga wanaonyesha sana kwamba wanataka Harmonize kwa sababu ana mizizi ya muda mrefu na Diamond alishawahi kuwa Simba na wakahamia Yanga, lakini Ali Kiba alikuwa ni Yanga, akaenda Simba. Kwa hiyo inawezekana wakawa na sababu kubwa, lakini kama ni sababu ni burudani, basi wanatakiwa kutafuta kila kitu ambacho watahisi kinaweza kaa sawa sawa, kwa sababu wote wana deserve kuwa watumbuizaji siku hiyo, kila mmoja anaweza kaenjoy. Mimi naamini nje ya Simba na Yanga kuna watu ni mashabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz, kuna watu ambao ni mashabiki wa Ali Kiba, ni washabiki wa Konde Boy. Kama inawezekana Yanga wawabwage wote watatu au wanne, waongezee na wengine kama Mario na vitu kama hivyo, patapike pale, au sio? Nikushukuru sana kwa wewe ambao umesubscribe channel hii Like Media, na unaendelea kuwa na sisi wakati wote. Tukushukuru. Sisi tunaendelea kusema wewe ni familia, tunaendelea kuwa pamoja na wewe na tunaendelea kuishi kwenye ndoto za pamoja.